Ndugu zangu, niwaombe wale walioponyokwa na udhu wende wakatie udhu, tuendelee na ibada hii. Jamaa, mnanifahamu? Lakini mmenifahamu? Si wako wenzetu udhu umewaponyoka? Tunawaambiaje? Wakatie udhu, tuendelee na safari. Safari inataka kuwe tohara, na si tohara ya kiungu, ni tohara ya moyo wako. Tumefahamiana? Kwa hivyo mimi niwaombe la kwanza hilo, sisi tunakwenda kujipanga kwa uchaguzi. Haya yote wanayofanya hakuna ambalo sisi hatulijui, kwa sababu Wazanzibari wamechoka, watu wamechoka. La pili, ndugu zangu, raha kweli kweli sisi jamani, raha si raha, raha kweli kweli. Leo tumeshiba mchuzi kabla ya wali. Kwa hivyo sitaki mvibiwe, acheni nimalize. Ndugu zangu, la pili, niliulizwa pale tume ya uchaguzi na mwandishi mmoja, vipi kuhusu kura ya siku mbili? Sisi tunaita wizi wa mapema. Sisi tunachosema sheria ya kijinga nayo hufanyiwa ujinga tu. Sheria ya kijinga nayo hufanyiwa. Sikilizeni ndugu zangu, Baraza la Wawakilishi liliwaambia pale lina uwezo wa kupitisha sheria ikasema sote kesho tuvae shati nyekundu nchi nzima. Ina uwezo huo? Haina? Ikapitisha sheria namna hiyo, si ndio? Mtaitekeleza? Kwa nini? Sheria ya kijinga. Kwa sababu gani? Sheria ya kijinga. Kuna sheria huwa ya kijinga, wenyewe wazungu wanaita absurd law, kituko. Maana sheria iliyokuwa haina kichwa, haina miguu. Sisi uchaguzi tunakwenda kuweka kiongozi wa nchi, nchi hii tukufu atuongoze, halafu enda kutuwekea mambo ya kijinga, tumpate kwa njia za kijinga, kwa njia za kijahili. Jamani, mtakubali? Mtakubali tumpate rais atuongoze? Ndio tunayoyaona sasa, kwa sababu kapatikana kwa sheria ya kijinga. Umesikia wapi wewe urais ukaibiwa? Sasa ukishakuiba urais, nchi itabakia nini? Naam.